Nimesema pale nafikiri kwamba nilipata taarifa kwamba ndugu yetu marehemu alikuwa na mpango wa kumsaidia mama yake kiuchumi. Akawa amempa milioni 4, lakini akiwa na malengo ya kumpa milioni 5 ili aweze kuanzisha farmers kama sehemu ya kujitegemea kiuchumi. Ndoto ambayo ni nzuri, lakini mama alipopata milioni 4 akalazimika kuzitumia kwenye matibabu ya Godzilla, kwa hata kuweza kufikia kwenye ndoto aliyokuwa nayo ya yeye kujiwezesha na kujisimamia kiuchumi. Sababu mtoto amemwachia wajukuu na mama hana tena mtaji. Kwa hiyo nimeamua kuitoa hiyo milioni 5 siku ya Jumatano na nitamkabidhi FDQ, atakuja kuniwakilishia kwa mama kama sehemu ya kuendeleza ndoto aliyokuwa nayo Godzilla ya kuhakikisha mama yake anajiendeleza kiuchumi na kuweza kujitegemea, lakini pia kusaidia wajukuu zake ambao ameachiwa nao. Nimewashukuru ndugu zangu Salasala kwa ushirikiano mlioonyesha. Nawashukuru wasanii wote kwa umoja mlioonekana nao, na zaidi ya yote tuombe Mungu safari yetu iwe njema kuliko ambavyo tungeweza kufikiri. Leo ndugu yetu anazikwa na watu wengi kwa sababu ya kipaji alichokuwa nacho. Ni matumaini yangu kila mmoja akitumia kipaji chake vizuri ataheshimika katikati ya jamii, lakini pia ataheshimisha na wazazi wake. Mungu wangu awabariki sana.